Natural ability ya Chama kwenye eneo la namba 10 ni kubwa sana.
Ndio.
Kwangu mimi ukizungumzia tu ile talent, uwezo binafsi wa mchezaji, naamini kwenye hii misimu takriban 6, misimu mitano, yeye Chama ndo amekuwa namba 10 bora kabisa kwenye ligi yetu. Anakupa kila kitu kwenye hilo eneo la namba 10, control ya mchezo, assist, magoli muhimu inapohitajika. Kwa hiyo Chama ana heshima yake hususan kwenye klabu ya Simba. Lakini issue inapokuja ni kwamba mchezaji hata kama ni mzuri kiasi gani, kuna baadhi ya vitu vikianza kutokea baina yako wewe na club, maanake hapo unatengeneza mgogoro moja kwa moja wa wewe na mashabiki wako ambao walikuwa wanakuimba. Kwa hii misimu mingi iliyopita, hii misimu miwili kidogo, kama ilikuwa ina hitilafu kidogo kwa Chama mwenyewe na klabu yake. Kwanza klabu ilikuwa haipo kwenye nyakati nzuri, then kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea nje ya uwanja kwa kiasi fulani unaweza ukavizungumza kama ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vimechangia kuiangusha Simba, na inawezekana vikawa vinatokana na uongozi ama na mchezaji mwenyewe, lakini kulikuwa kuna migogoro mingi tena, mara mchezaji amefungiwa, mara amehusishwa na hichi, mara amechelewa kwenda pre-season. Sasa ile kidogo inakuwa inavunja ule ukaribu baina ya mchezaji na mashabiki.
Yeah.
Kwa baada ya hapo, najua kila mshabiki inabaki kuwa ile ni natural reaction yake. Kila mtu ana namna ambavyo huwa ana react.
Yeah.
Kuna mwingine huwa ana ile kusamehe poa, huyu mchezaji alishatumikia kwa muda mrefu, labda ameacha legacy hapa ya hata kuwa na hadhi ya kuwa legend, ama wengine anaweza kuhisi kwamba huyu ndo ameshatukera kabisa.
Ndio.
Mimi naamini Chama labda asingekuwa na hiyo migogoro na isingetokea labda hii ya kwenda Young Africans, angekuwa anatambulika pale Chama kama legend wa Simba, lakini hii migogoro na hii move yake ya kwenda Simba ni kama imetia dosari hiyo legacy yake. Kwa hiyo kila mshabiki atakuwa na namna vile ambavyo yeye ataamua kureact, lakini sidhani kama kuna mshabiki yoyote ambaye anaweza akavuka mstari wa kusema kwamba Chama sio mchezaji bora ama sio hivi. Yani hakuna huyo mshabiki anaweza kuthubutu hivyo. Ni ile tu kwamba labda amekuwa anaturingia sana, amekuwa anatuangusha naye vipindi muhimu anakosekana.
Yeah.
Hiyo ni ipo wazi, lakini hakuna mshabiki ambaye anaweza akathubutu kusema Chama sio mchezaji mzuri. Na ndio maana mwanzoni binafsi yangu nimesema kwa kipindi ambacho Chama amekuwa kwenye ligi yetu, mimi naamini huyu ndo namba 10 bora. Na ndio maana kwenye vipindi tofauti tofauti amekuwa anahusishwa, yani amekuwa anashindanishwa labda na hao wachezaji wengine, labda huyu amefika Chama, huyu labda hivi, lakini Chama yeye ndo anabaki kuwa kama yani lile daraja la kummithilisha na wale wengine. Kwa hiyo hizo ni reaction tu za watu ambazo huwezi kuzipinga, lakini haifuti kwamba huyu ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa kucheza kwenye ligi yetu.
Ndio.
Sports Arena.